Kama kuna mtu amewahi kukuambia habari zangu, lakini unapoongea mambo ya mtu kutupwa, wapendwa, wapendwa, kuna mahali Mungu ametutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikianza kueleza ushuhuda wangu leo hii, naweza hata kosa kuhubiri Injili. Lakini mimi mtu akihubiri Injili ya Msamaria Mwema, ambayo ilikuwa ndio Injili yangu ya kwanza kuhubiri Nairobi hii 2013, ilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akihubiri habari za Danieli kutupwa kwenye tundu la simba, sioni Danieli, lakini aliyesimama mbele yako niko na ushahidi wa kuthibitisha ni kweli, si maandiko, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. So viwango ambavyo Mungu ametutoa, umbali ambao ametuleta, mimi ninasimama nikisema Mungu yuko, na mimi ni ushuhuda ulio hai. Bwana Yesu asifiwe. So usikuje nyumbani mwa Mungu ukibahatisha, useme kwamba mimi nimeingia, ijapokuwa kwamba ni desturi ya kuingia kanisani kila Jumapili, ya kwamba niende watu wasianze kusema kwa nini sikujangi kanisani. Lakini nataka nikutie moyo nikuambie hivi, ingia kanisani kwa sababu hauendi watu wakuone, lakini unaenda kujihudhurisha katika uwepo wa Bwana. Unaenda kutengeneza kitu kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya jamii. So usiwe unaona kwamba kuna kitu ambacho pengine unaharibu. Kama kuna vitu ambavyo tungekuwa tunaharibu leo hii, hatungekuwa tuko hai, wengine tungekuwa tulikufa, magonjwa ingekuwa ilitumeza, ajali zingekuwa zilitumeza, uchawi na uganga wa kwetu haungeweza hata sisi kutufanya tuendelee kuishi, lakini kwa sababu ya neema na kumwabudu Bwana inatufanya leo tunaishi, inatufanya leo tuko hapa. Nataka nikuambie, fungua moyo wako, niko na habari kwa ajili yako, niko na ujumbe kwa ajili yako. Amenituma leo hii, usitoke mahali hapa vile ambavyo umeingia. Amenituma leo hii kwa sababu yako, kwa hicho kilio ambacho umekilia. Guza jirani, mwambie inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mariko mlango wa pili. Mariko 2. Sisi tunanisaidia sauti tu kidogo. Mariko 2.
Haleluya. Mariko 2,
Kuanzia mlango wa kwanza.
Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Yes.
Wakakusanyika watu wengi, isipaki nafasi hata mlangoni.
Yes.
Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Mstari wa 4. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitopoa dari pale alipokuwepo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza.
Yes.
Mstari wa 5. Na Yesu alipoiona imani yao, akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Akawaambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Na baadhi ya waandishi waliokuweko huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi?
Yes.
Ana kufuru. Ni nani awezaye kusamehewa dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Amen.
Amen.
Ruka enda Yohana mlango wa 5. Kuna kitu natafuta mahali.
Yohana Mlango ni wa 5 mstari wa kwanza.
Yes. Yes.
Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betsaida, nayo ina matao matano.
Mm-hmm. Yes.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatipua maji. Basi yule aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutipuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotipuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Akamwambia, aha,
9.
imetosha.
Amen.
Nalibariki jina lako Mfalme kwa sababu ya mchana huu, madhabahuni pako umenisimamisha. Neno lako limesomeka machoni petu na hata masikioni petu, ewe Bwana. Wacha likatimize kusudi lako ambalo umelikusudia mchana wa leo. Upewe sifa kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amina. Sema amen. Ongeza sauti, sema amen.
Amen.
Ongeza tena, sema amen.
Amen.
Ongeza tena, sema amen.
Amen.
Thank you.
Hallelujah.
Asante.
Amen.
Kuna matukio haya mawili nimeyaleta hivi ili kwamba uelewe kitu hapa. Tukio la kwanza linaashiria imani. Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa aliyekuwa na imani. Na tukio la pili linazungumzia mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza uliza, pastor, unasema nini mwenye imani? Kuna mtu ambaye alisaidiwa akiwa amebebewa imani na watu kwa sababu ya tatizo ambalo hangeweza kujitoa ndani. Na upande wa pili kuna mwanaume ambaye anakutana na mtu aliye na imani. So anataka kuona imani kidogo iliyo ndani yake ichanganyike na kuu iliyo ndani yake, jambo lipate kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema ya kwamba Yesu akiwa amemaliza huduma akaingia katika chumba kimoja ambacho alikuwa akifundisha. Wanafunzi wakawa wameketi, mkutano mkubwa wa watu ambao walikuwa wamesikia habari zake, ambao wengine walikuwa wameponywa, ambao wengine walikuwa wamefunguliwa kwa vifungo mbalimbali. Maandiko inasema walimfuata wakiwa umati mkubwa. Yesu akaingia pale ndani akaanza kuwafundisha watu. Biblia inasema wengine walikuwa wameshasikia habari ya kwamba huyu mwanaume anaponya watu, lakini sisi tuko hapa, tuko na mgonjwa ambaye tumekuwa tukimuona mara kwa mara, tuko na mtu ambaye tunajua habari zake. Yawezekana kati ya watu ambao walijiambia tunajua habari zake, hata yeye alikuwepo miongoni mwa wale ambao Yesu alishughulikia. Wakamwendea, hawakutaka biashara nyingine, Lakini Biblia inasema walipomwendea walimbeba, wakasema mahali huyu mwanaume yuko ndio tunataka tukupeleke, mahali huyu Yesu yuko ndio sisi tunataka uende, maana sisi tumechoka kuona hali ambayo unakaa ndani. Sisi tumechoka kuona kugaagaa ambako unagaagaa. Wacha tukubebe tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema walijitia bidii, wakambeba huyu mwanaume kwa kitanda chake. Walipofika wakaangalia mlangoni, hakuna mahali pa kuingililia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaangalia madirisha yote, watapita wapi? Pengine hata hiyo nyumba haikuwa na madirisha. Tufanye nini? Imani huenda zaidi ya akili ya mwanadamu. Imani waliokuwa nayo, tumembeba, tumekuja na yeye, hatuwezi kumrudisha nyumbani ati kwa sababu hatujamuona Yesu. Imani ikawaambia, pandeni juu kwenye paa, toboeni dari. Na wakaenda, walilenga mahali ambapo Yesu alikuwa ameketi exactly, wakatoboa dari, wakamteremsha yule mgonjwa hadi miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Yesu aliangalia, imani iliyokuwa na waliombeba, si aliyekuwa mgonjwa, waliombeba wakimleta, ndio imani ambayo Yesu aliangalia. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kwa utaratibu. Halo. Imani ya wenye kumleta nyumbani, imani ya wainjilisti walioenda kuhubiri, wakamwambia sisi habari za huyu mwanaume tunajua. Mimi mkiniona nilikuwa na ugonjwa wa tumbo, nikamwendea yeye akaniponya. Mkiniona mimi nilikuwa na ugonjwa wa kisukari, huyu Yesu alinishughulikia. Sawa sawa na vile ambavyo sisi huenda uinjilisti, ndivyo ambavyo wanaume walimwendea. Wakafika mahali pale, wakamleta huyo mwanaume, wakamweka miguuni pa Yesu. Biblia yangu inasema Yesu akamwangalia huyu mwanaume amepooza, hawezi fanya chochote, amesaidiwa vya kutosha. Akaangalia waliomleta, wameangalia chini. Yesu anatazama juu, anaona ni imani ya kiwango cha aina gani. Akasema siwezi nikamwacha vile ambavyo ameletwa, siwezi nikamwacha vile ambavyo ameingia. Wana Evangelistic Ministries of Kenya, Yesu yuko hapa leo. Kuna watu walio na imani, kuna watu walio na imani. Wewe kama una imani, Yesu ametuleta tubebe imani kwa ajili yako. Yesu ametuleta tubebe imani kwa ajili yako. Yesu ametuandaa hata kama imetimika, lakini ametujaza kwa sababu ya mtu mahali hapa, kwa sababu ya mtu mahali hapa. Hatujabahatisha, tuko na Yesu mahali hapa. Hatujabahatisha, tuko na Yesu mahali hapa. Kuna ugonjwa Bwana anashughulikia, kuna laana Yesu anaondoa, kuna vita Yesu anaondoa. Ametuleta leo, tumebeba imani, imani ya Jehova. Mtu asirudi akiwa jinsi alivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mwanaume yawezekana alikuwa ameteseka vya kutosha. Sijui naongea na nani mchana wa leo. Kuna mtu mahali hapa umekata tamaa. Kuna mtu mahali hapa unaona umefika mwisho. Nataka nikuambie mwisho wako ndio mwanzo wa Jehova mchana wa leo. Abarikiwe huyu mwanaume Yesu Kristo aliyekuleta leo tarehe 15 You will never be the same again. The way you came this morning, there is something that God has prepared on your behalf. Kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa. Umeteseka vya kutosha, umesaidiwa vya kutosha, lakini leo imefika mwisho. Nasema leo imefika mwisho. Nasema leo imefika mwisho. Umeombaomba vya kutosha. Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Maandiko inaniambia wakawa wamembeba huyu mwanaume, wanampeleka kwa Yesu. Yawezekana alipiga kelele, mnaniumiza mbavu, mnaniumiza miguu, lakini walikuwa na imani, wakamwambia umia, ni kwa leo tu, hautaumia tena. Piga kelele ulie, ni leo tu, hautalia tena. Hata kama umechoka, wewe choka tu, lakini unarudi mzima. Hata kama umelemewa, wewe lemewa, lakini unarudi tofauti. Wewe lemewa, lakini unarudi tofauti. Kuna mtu leo hii kitu kinatendeka, kitu kinatendeka, kitu kinatendeka, kitu kinatendeka. Yesu anatenda jambo jipya juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanamwangalia akiteremka. Biblia inasema anateremka, wanamwangalia. Yesu akamtazama. Yawezekana alifika kwa miguu ya Yesu akiwa kwa mahali pale, lakini amechoka kwa sababu ya ule kubebwa ambako amebebwa. Wapendwa, majuzi nimekuwa tu mdhaifu, hata kuinuliwa nilikuwa nasikia uchungu. Ndio uende hospitalini nilikuwa nimeng'ang'ana. Nafika hospitalini nawaambia ngojeni nipumzike, lakini walikuwa na imani nikienda nitarudi kama nimetibiwa, kuna kitu ambacho kitakuwa tofauti. Lakini huyu mwanaume ndio huyu ameletwa miguuni pa Yesu, ameletwa miguuni pa Yesu. Maandiko inasema Yesu akainua kichwa chake akatazama imani ya wale watu ambao walimbeba huyu mgonjwa wakamleta miguuni pake. Sijui ni nani leo hii aliyekubali kukaa miguuni pa Jehova, aliyekubali kuletwa miguuni pa Jehova. Maana maandiko inasema popote Yesu alipoenda alitenda mema. Watu wa 700,000, Yesu anatenda mema. Wana 700,000, Yesu anatenda mema. Nimemuona huyu Yesu, siwezi bishana. Nimeona mambo ametenda, siwezi pinga. Kama alitenda, hata kwako anatenda, hata kwako anatenda. Hiyo ndoa iliyovunjika, Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda. Hiyo kazi iliyofarakana, Yesu anatenda. Nasema Yesu anatenda. Wajomba, mashangazi walikukataa, umekataliwa, una chochote. Miguuni pa Jehova, miguuni pa Jehova inatendeka, inatendeka, inatendeka. Miguuni pa Bwana hautoki vile ulivyo, anatenda neno kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alipokwisha kumtazama kwenye miguu yake, Yesu akasema, ndugu, mwanangu, mwanangu. Yawezekana Yesu alisononeka, yawezekana Yesu alitokwa machozi alichokuwa kikiona. Yesu alitokwa machozi. Biblia inaniambia watu walikuwa tayari kumpinga kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wanataka kukifanya. Haleluya! Lakini Yesu hakuangalia criticism za watu. Alikuja Kufanya mapenzi ya yeye aliyemleta. Maandiko inasema akiwa amelala pale, mwanaume wa imani ikaunganika na imani za wale wanaume, akamwangalia yule mgonjwa akasema, you came at the right time because I'm the great healer, I am the great physician. Ninajua umewaste pesa zako mingi, umepeleka kwa hospitali, hata wengine mmeenda hospitali kubwa kubwa, wengine hata mumeenda kwa waganga wawasaidie, lakini hakuna kitu ambacho mulikipata. Lakini leo hii watumishi wa Mungu tuko hapa, imani tulio nayo ndogo, tunashirikiana na Kristo. Patikana miguu pa Bwana, patikana miguu pa Bwana. Yesu akasema, ewe mwanaume, nimeona hicho kilio, nimeona hiyo mahangaiko, nimeona vile umeteseka, hata njiani niko na habari, sijaambiwa, lakini ulikuwa unakata roho, lakini umefika kwangu. Kwamba Yesu alikuwa amewaambia kina Marita, aminini kwangu mimi, maana mimi ndimi ufufuo. Hata ungeletwa umekufa miguuni pa Bwana, wewe ungefufuka. Hata ungeletwa uko vipi, ushuhuda waliokuwa nao na imani, walitaka urudi ukiwa tofauti. Yesu akamwambia, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa. E dada, sikia neno. E ndugu, sikia neno, pamoja nayo ulio nayo, lakini Yesu anasema inuka sasa, inuka sasa, toka kwa hicho kitanda ulicholalia, toka kwa hiyo godoro uliolalia, inuka sasa, pokea huo uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume huyo mwingine 38 years. Bwana asifiwe. 38 years, na hii miaka yetu ya kuoa mapema, angekuwa kuna watoto wangapi saa hii? Ama wacha tupige hii hesabu. First born angekuwa kuna miaka ngapi? Around 15. Lakini ingekuwa zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii miaka yetu na wale vijana wa saa hii wanajiita Gen Z. Around 18 mtu anaamua. Na kama hajaamua akiwa 18, akiwa 15, 16, huko nje alishafanya maneno. Bwana Yesu asifiwe. So you can imagine 38 years. Kuna kitu ambacho huyu mwanaume alikuwa amepoteza. Bwana Yesu asifiwe. 38 years anangojea muujiza ambao ni wa kawaida. Tumezoea hapa kwetu inakuanga hivi. Tumezoea hapa kwetu inatendekanga hivi. Wazazi wetu mila inasema hivi. Desturi ya kwetu inasema hivi. Kanisa letu askofu katiba inasema hivi. Hapo ndipo ambapo akili ya huyu mwanaume ilikuwa. Nimezoea malaika ukuja kutibua maji, na wakati ambapo anakuja, wale ambao wako na uwezo, wako na nguvu, wanga wanaruka. Sasa miaka mingi nimekuwa nikijaribu, kila nikitaka kuenda kuna mtu ambaye mimi hupata ameingia. Kila nikitaka kuingia mimi hupata nishakuwa overtaken. Guza jirani yako mwambie overtaken. Guza jirani mwambie overtaken. So for 38 years huyu mwanaume amepoteza vitu vingi. Hata kama ni ndoa ilipotea, kama ni kazi ilipotea, anabakisha kama angelikuwa ni mtu ambaye ameandikwa only 22 years aende retire, inamaanisha amepoteza vitu vingi. Lakini maandiko inaniambia alipokuwa mahali pale kwenye hiyo birika ya Bethsaida, huyu mwanaume Yesu, sasa si imani ya watu, lakini ndio huyu Yesu anakuja, ndio huyu Yesu anakuja. Akawa amefika mahali pale, ametembea na kisama, ameingia Evangelistic Ministries of Kenya, mahali ambapo kuna birika la Bethsaida, kanisa la Bwana.
Akatazama hiyo kisima, akaona wagonjwa wengi ambao ni mimi na wewe tulioketi mahali pale, na desturi na tabia ya kwetu, tunangojea Bwana tushughulikie, tunangojea malaika akuje, lakini because he is a protocol breaker, akasema sitakuja kwa akili yenu, akasema sitatumia filosofia yenu, mimi ni mwana wa Mungu, mapenzi ya Baba lazima yatimilike, mapenzi ya Baba lazima yatimilike. Yesu yuko hapa leo afanye mapenzi yake. Yesu yuko hapa leo afanye mapenzi yake. Ameingia kwenye birika hili, anataka afanye mapenzi yake. Ameingia mahali hapa, anataka afanye mapenzi yake. Maandiko inasema alipomtazama huyu mwanaume alijitetea, akaanza kusema, unajua pasta, unajua dikoni, unajua mama askofu, unajua kwetu kama Waluya wengine wanajua kueleza hare na hare, ingo wefu, kuka wanje, senje wanje, hoza wanje, abasiani befu, abana befu, abundu wandebulwa, abundu wandateha. Lakini Yesu hakutaka kusikia hiyo, hakutaka malalamishi, alitaka abadilishe kitu. Yesu anaangalia, hataki kulalamika ambako unalalamika, anajua kinachokusumbua, anajua kinachokuhangaisha. Biblia inasema alipomwangalia wagonjwa wengine walikuwepo, lakini huyu mwenye kupoteza, hata Yesu ilimsononesha, ilimuuma sana. 38 years. Mimi nimezaliwa jana tu, nimewekwa ulimwenguni humu miaka 3 nikamilishe kazi nirudi kwa Baba, lakini huyo amekaa miaka 38. Niseme nini? Biblia inasema Yesu akamtazama, akalenga malalamishi yote aliyokuwa nayo, ambaye alikuwa anaongea, ambaye alikuwa anataka kujieleza. Nina habari hata kuna wengine leo hii wako hapa wanangoja wakati wa maombi. Pasta mgeni amekuja, usikuje hata kuniambia, lakini imani tuliyo nayo, Yesu tuliye naye aliyezuru nyumba hii, analishughulikia mahali ulipo hapo, analishughulikia mahali ulipo hapo. Ameliona hilo, amelisikia hilo, analishughulikia hapo. Maandiko inasema akamwambia huyu mwanaume, wewe mwanaume, jitwike godoro lako, jitwike godoro lako. Hiyo ndio kazi ya imani, jitwike ile godoro. Biblia inasema alijitwika godoro, akabeba godoro ambalo alilalia 38 years, akaliangalia vizuri. Sijui hata kama alikuwa anakumbuka kwao, lakini after 38 years mwanaume alipona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea na mtu hapa, uko na miaka 3 4, unaweza ukahesabu ni mingapi mwenyewe unajua, lakini hata iwe ngapi, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Aliyokusudia kufanya anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana uko hapa, nataka nikutie moyo, nikwambie hivi, huyu mwanaume wapendwa, sijui alitoka hapa akieleza wimbo upi, lakini kitu ambacho ninaangalia wakati ambapo alitoka mahali pale, kama alienda akatafakari, haikukuwa ni uponyaji wa kugonjwa aliyokuwa nao pekee, lakini Yoeli mlango wa 2 kuanzia mistari ya 25 Bwana mwenyewe anasema wakati wangu wa urejesho umefika. Kila kilicholiwa na parare, kilicholiwa na madumadu, jeshi langu ambalo nililituma, vitu vilivyoliwa mashambani miaka yote hamkuwa na chochote, hiyo nimekuja kutangaza, wakati wa urejesho umefika. Wakati wa urejesho umefika. Miaka mingi umelia kwa sababu ya huyo mume, hauna amani. Umelia kwa sababu ya huyo mke, umelia kwa sababu ya watoto, haujui useme nini, haujui ueleze watu nini. Unakaa ndani ya boma la kwenyu kana kwamba wewe ni squatter, lakini leo hii wakati wa urejesho umefika. Wakati wa urejesho umefika. Wakati wa kurejeshewa umefika. Inarejea leo, inarejea leo, inarejea leo. Afya inarejea, amani inarejea, uzima unarejea, tumaini linarejea, inarejea leo katika Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hata kanisa baada ya bomoa bomoa za Ruto tulihisi kupoteza, si kwa wewe tu, lakini hata kwa madhabahu haya. Ni wakati wa urejesho watumishi, ni wakati wa urejesho. Ikifika urejesho, wapendwa, hairudingi tu kile kilichopotea, lakini inakuanga zaidi. Ukisoma Samueli wa kwanza ule mlango wa 9 utajua urejesho ni nini. Mefiboshethi ameondolewa kwao, mtoto aliyestahili kurithi ufalme, ufalme umeondoka. Lakini wakati wa urejesho, Ziba anaambiwa enda umulete, hata kama ni kilema, hata kama atembei, anakaa Lodebari, anakaa maisha ya shida, anakaa maisha ya mahangaiko, lakini urejesho ilikuwa imefika, ilikuwa imefika. Mefiboshethi alikula na mfalme, mashamba yote akarejeshewa, akarejeshewa mali, vyakula vyote. Haikuishia hapo, akaambiwa Ziba alikuwa nyuma yangu, sasa wewe utakaa nyuma yangu, na Ziba atakuwa ni mfanyikazi wako, atashughulikia mashamba, atakuwa ndio manager, lakini wewe ndio boss. Wapendwa, ninaangalia huyu ni kiwete amekaa, lakini ndio mfalme, amekaa lakini ndio mfalme. Wapendwa, angalia Yusufu ndio huyu. Genesis chapter number 45, ameenda gerezani, amepoteza vitu vyote, lakini Biblia inasema akiwa pale alitafsiri ndoto. Katika hiyo ndoto ilimrejeshea ndoto alizoona, maono aliyokuwa nayo. Biblia inasema akatuma na huyo mfalme akasema, endeni muniletee huyo kijana kama atatafsiri ndoto ambayo inanisumbua. Alipoletwa, maandiko inasema alieleza habari za Yesu, habari za Bwana juu ya mfalme. Mfalme akasema, tupate wapi mwanaume kama huyu, mtu aliye na roho ya Bwana, tupate wapi mwanaume kama huyu aliye na roho wa Bwana? Mfalme akasema, amri ninapeana, mimi ni mfalme, lakini nyuma yangu kuna mfalme mwingine anaitwa Yusufu. Kuna mfalme mwingine anaitwa Yusufu. Hapo kwa Yusufu weka jina lako. Kuna mfalme mwingine anaitwa Mike. Kuna mfalme mwingine anaitwa Bishop Samuel. Kuna mwanaume mwingine ambaye ni mfalme anaitwa Anna, anaitwa Rachel, anaitwa Maria, anaitwa Lilian, anaitwa Shem. Akasema huyo mwanaume ninatoa vazi avalishwe.
Ninatoa pete avishwe na punda na farasi zangu abebwe. Wapendwa, kutoka kwa prison unatembea wewe ni mfalme, unatembea wewe ni mfalme. Urejesho umefanyika, urejesho umefanyika. Wana Evangelistic Ministry, wakati wa urejesho hauwezi ficha, hauwezi ficha. Hata mama ukiwa mjamzito utatuficha leo, lakini kesho tutakuona barabarani, tutashuhudia hiyo kazi. Hiyo ndio urejesho, hiyo ndio urejesho, hiyo ndio urejesho. Itatambulikana Lakisama yote. Kuna watu mahali pale, watu wa Mungu walio na imani, itatambulikana Lakisama, kanisa ndogo, wako na Bwana, wako na Bwana. Miujiza inatendeka, watu wanapona, watu wanakombolewa. Kwa sababu ya nini? Yesu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ama nisiseme? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa tasa utaficha utasa? Kila mtu anajua. Na siku unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza, ninaona huyu mwanamke amelia sana. Mlango wa pili ndio vile anaenda kumlilia Mungu, namwambia nimechoka kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Penina amenitusi vya kutosha, naomba Bwana utende neno. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ninaangalia hapo watumishi, kanisa mnishike vizuri. Alingoja sana aende kuhani Eli amsaidie maombi. Bwana Yesu asifiwe. Alimtegemea sana na alienda sawasawa na desturi, maana alihitajika kuwekewa mikono na kuhani, because the custodian of that altar was Eli. Lakini Eli alikuwa amefanya makosa, ufahamu ukamwingia Ana, akasema pengine haitendeki kwa sababu kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Aliamua akaenda akabypass. Eli ako madhabahuni, lakini Ana amebypass Eli. Eli anangojea mama akuje, amechoka na utasa, lakini mama amebypass, akaenda akamwacha Eli, akaenda akamlilia Bwana. Maandiko inasema Eli akaenda akamuona yule mwanamke, akamwambia umelewa. Maana mambo aliyokuwa anatamka haikukuwa inasikika. Dada, nimekuja nikuambie, tafuta wakati mwingine mwingiliano, sijui ndio Kiswahili, but desire to have intimacy with Christ. Hapo ndipo mahali mambo inabadilika. Akapatana na Yesu, akaingiana na Bwana, akamwambia mimi siangalii chochote, lakini mtoto wa kiume tu ukinipatia mimi nimetosheka. Hata kuja madhabahuni pako nitamleta mbele zako. Wapendwa, Ana hakuficha. Watu walijua ule tasa. Siku hizi tunamuona na mtoto, tunamuona na mtoto, jina limebadilika sasa, si yule tasa Ana, lakini mama Samueli. He mama Samueli, he mama Samueli, he mama Samueli. Kuna mtu leo hii jina linabadilika, jina linabadilika, jina linabadilika. Utaitwa fulani, utaitwa fulani, utaitwa baba fulani, mama fulani, sijui director, Sijui manager, sijui daktari. Maneno haya inatimilika leo kwa mtu aliye na imani kwamba kitu kinabadilika, kitu kinabadilika, kitu kinabadilika. Kuna watu mahali hapa mumetajwa hata na watoto wenyu vile ambavyo wameasi, mumeshindwa kuwasomesha. Wengine wamekuwa ni majambazi la kisama. Hata wewe unaogopa kupita sokoni, unashindwa wanakuongelea vipi, unaogopa hata kutoka kwa nyumba kwa sababu ya umasikini ulio nao. Umekopa kwa duka, hata madeni imekushinda kulipa. Ukituma watoto waende, wanaambiwa endeni mwambie mama hakuna sukari, maana imefichwa, kwa sababu wanajua wewe ni kopa kopa, wewe ni omba omba. Lakini ashukuriwe Bwana, amezuru nyumba leo hii, amezuru nyumba leo hii, amezuru nyumba leo hii. Inabadilika kwako hiyo, inabadilika kwako hiyo. Hiyo kuombaomba hautaombaomba tena, hautaombaomba tena. Unasomesha watoto wanaenda viwango baada ya vingine, kwa maana Bwana amekusudia. Revelation 21 from verse number 4. Thank you Jesus. Wakati mwingine wapendwa, mimi siangaliangi ujana nilio nao, ninaangalianga mahali Mungu amenitoa, mahali amenifikisha. Hata nikihubiri nione ni kana kwamba mifupa inataka kupasuka, wacha ipasuke, wacha ipasuke, maana kuna mahali Mungu ametutoa, kuna vitu Mungu amefanya, kuna vitu Mungu ametuokoa navyo. Na ndio maana leo hii hata wengine tunadharauliwa. Wapendwa, kuna mahali nilienda siku moja sehemu za Msalaba, nikakutana na, nisitaje jina, lakini kuna mtumishi wa Mungu mkubwa, overseer ndani ya kanisa fulani, ameshika hiyo maeneo ya Msalaba yote, yeye ndio overseer. Nilipofika nyumbani, tumeenda uinjilisti, kakijana kadogo na wamama wakongwe hata hawana meno, wanategemea mimi ndio pastor. Tumeingia, tumefika kwa nyumba, namwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, tumekuja tuombe pamoja. Kaniangalia akaniambia niko na huduma ambayo ninaenda. Nikamwambia ninaheshimu mafuta iliyo juu yako mtumishi, na wewe heshimu mafuta iliyo juu yangu. Kama wewe ni mtumishi, nabii utii nabii, nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akaleta fujo. Pendwa, tumevaa t-shirt miaka hiyo, t-shirt ya Paris. Nakumbukanga vizuri stripes za green na white. Na miguu tumevaa tuktuk, mnaitanga floaters. Sasa ndio pastor. Tunaenda tunapeleka injili, lakini tulikuwa tumebeba Yesu. Tuko na floaters lakini tuko na Yesu. Tumevaa t-shirt tunaonekana tumechanganyikiwa. Wamama wasio na mwelekeo, ukiwaangalia unafikiria wanakufa kesho, lakini they are vibrating fire. They are carrying the fire of Christ. Tukaingia katika hiyo nyumba. Wapendwa, huyo ni overseer mzima, lakini kuna madhabahu, miungu ya nyoka iliyo ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukatamka neno la imani na tukavunja hiyo miungu. Nyuma yetu ilisikika. Walipoenda kutafuta askofu, wanasema wanatafuta askofu wa Believers Bible Church Ministries, ndiye alituma hawa watu. Askofu akaniambia hata huko kwa chief kwenye wameenda usiogope, na wakitaka tuende kotini tutaenda, na wakiuliza swali mimi nitawaambia aliyesema ni Roho Mtakatifu. Tafuteni Roho mumuulize. Hata wewe enda ufanye hesabu, utapata wapi Roho wa Mungu? Uende umuulize alichokisema. Na ndio inatupatia ujasiri leo, hatuwezi tukaogopa. Wapendwa, hapa ng'ambo kuna mwaka karibu nidungwe kisu Kariobangi hii, nikiwa nimeenda kuhubiri Injili. Huyu mwanaume alinitafuta usiku, anataka kunidunga kisu, nisingelikuwa hai leo, lakini nikamwambia tafuta mtu kesho hapa utakayempata, nena Pamoja na yeye. Maana hii pombe hata wengine walilewa haikuwasaidia. Mwanangu, nataka nikusaidie. Wapendwa, kuna matusi mazito nilitushiwa, lakini nikamwambia mimi nakusaidia. Na kama unaona ni ngumu, natangaza kesho usipokuja utapatikana ukiwa maiti, na pombe hii ndio itakuangamiza. Utapelekwa kwenu ukienda kuzikwa. Hii mto iko hapa inaitwa nini? Kariadudu. Ni Ngomongo. Wapendwa, pombe ilibeba mwanaume, mvua ikaanza kunyesha, maji ikabeba. Less than a month nilipigiwa simu nikaambiwa, pastor, unajua nini? Mimi sijui, ulichokisema kimetimia. Kimetimia nini? Nilihakikisha wakati wamemleta, kaenda kwa jeneza na nikahakikisha ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikasikia historia, amekuwa jambazi sugu, amesumbua watu wengi Kariobangi. I remember that year 2012. 12, 13, 12. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mashaka na Yesu. Hatuna wasiwasi na Kristo. Tumemuona kwa viwango vingi. Tumemuona kwa viwango tofauti. Na ndo nataka nikwambie hata wewe leo hii kuna watu walio hapa wanakushughulikia. Nimalize na hiyo 21 verse number 4. Kuna mtu amepata Revelation 21 verse number 4.
Ufunuo 21 mstari mdogo 4.
Aha. Revelation 21 verse number 4.
21 mstari wa 4.
Aha.
Naye atafuta kila
Nataka uende tu kwa utaratibu.
chozi,
Na yeye
kila chozi
atafuta kila chozi
katika macho yao,
katika macho ya watu wote walioingia katika birika hili ambalo ni la Evangelistic Ministries of Kenya.
wala mauti haitakuwapo tena.
Wale ambao waliingia wakiona mauti, maana kuna vitu ambavyo wamepoteza. Sikia neno la Mungu mchana wa leo. Ulichokiona ni sawa, lakini si kila ambacho Bwana anakiona. Anasema wala hiyo mauti hautaiona tena. Ametangulia na machozi kuyafuta. Maana wapendwa, ndio ulie unakuanga tayari umeona mauti, so anakunyima machozi ili kwamba mauti isipatikane kwako mahali popote.
Amen. Wala machozi, wala kilio,
Kilio hakitakuwepo, maumivu ya kuomboleza haitakuwepo.
wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza
Kwa kuwa mambo yaliyokuwa ya kwanza ukiingia hapa imekwisha kupita.
yamekwisha pita.
Leo anafanya jambo jipya, inatendeka kwako, inatendeka juu ya maisha yako leo. Anafanya jambo jipya. Kama kuna mtu leo hii aliye nyumbani mwa Bwana, sijui atakuwa mmoja kati ya wale watu ambao watatembea siku moja, ukimwambia Bwana, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya, unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi.
Yes.
Sijui ni wewe utaimba hiyo wimbo, lakini ya kale inaisha, ya kale yote inaisha. Inanikumbusha Isaya 43:17 na 8, yote yaliyokuwa ya kwanza hebu siyakumbukie, ameyafanya yote kukuwa mapya. Ameyafanya yote kukuwa mapya. Ameyafanya yote kukuwa mapya. Kuna kitu kipya leo, kuna kitu kipya leo, kuna kitu kipya leo kinachotendeka, kinachotendeka. Na hiki kitu kipya ili kwamba kitendeke ni wakati umeunganika na Yesu. Ninaona akiwa anaenda kusulubiwa, Maandiko inasema amepelekwa msalabani, amewekwa mahali pale, akalia huyu Yesu, akalia huyu Bwana, akamwambia kama ingelikuwa ni mapenzi yangu kikombe hiki singekubali, lakini kwa ajili ya mapenzi yako ninakubali hicho kikombe, ninakubali hicho kikombe. Matthew ndiye anaeleza vizuri, akafunika macho, akalia, akaambia Bwana, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Alilia akimwambia umeniwacha Bwana, umeniwacha Bwana. Lakini pale mbele aliendelea akalia, akasema tetelestai, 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 it is finished, it is finished. Imeisha, imeisha, ukale umeisha, ukale umeisha, magonjwa imeisha, uchawi umeisha, uganga umeisha, vita vimeisha. It is finished. Simama kwa miguu yako miwili. Tetelestai. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hata nikisimama leo hii kuhubiri mbele yenu, tumekuwa na pastor last year mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, mwezi wa 10, nisingelikuwa hai. Huyu mwanaume mnaona hapa, wapendwa, nimeshikwa na watu town, na ndio nimejiuliza mbona Mungu amekupeleka huko. Nimeshikwa na watu town. Hii mili ukiniona hivi ni visu. Hawa ni mashahidi, walikuja mpaka kwangu, wakafika nyumbani. Nimenyang'anywa kila kitu, nimejeruhiwa, nimetolewa Nairobi hii. Unyama ambao nilifanyiwa, watu wamenipeleka sehemu za Oloitoktok, 70 kilometers to Tanzania. Huko ndio wameenda kunitupa. Wapendwa, sijui nilitupwa usiku ama nilitupwa hiyo asubuhi, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni Msamaria mwema, Masai mmoja, ninakumbuka jina zake wakati ambapo ninaangalianga OB, anaitwa Mr. Sainet Matunda. Ameingia ibada kama ya leo saa 5 hivi, akiwa kanisani kitu imemtoa, akatoka na punda wake ambaye ni pikipiki. Akiwa njiani anaona mwanaume ametupwa kwa pori ya wanyama. Mungu alizuia fisi hawakunikula, Mungu alizuia wanyama hawakunirarua. Huyu mwanaume alisikitika, akasononeka moyoni, akanibeba, akaniinua, akanikalisha kwa punda wake, akanipeleka sehemu mahali pale dispensary ya karibu ambayo ilikuwa mahali pale sielewi, lakini niliambiwa ilikuwa hatua mrefu kunifikisha dispensary. Akanipeleka hospitali moja inaitwa sijui Simba Cement. Nilipopata fahamu, watu wangu wakawa wameitwa, nilipeana namba ya mke wangu, akapigiwa simu akaambiwa aje. Pendwa alinitazama, wanatokwa machozi, wanaulizana ni nini, lakini Mungu alituweka hai. Mungu aliniweka hai. Aliniweka hai kwa sababu ya nini? Tarehe 15 leo kuna mtu amelanga mahali hapa. Tarehe 15 aliniweka hai, amelenga aokoe mtu mahali hapa. Angekuwa alinimaliza, wewe ungetoka kwa hiyo magonjwa, haungetoka kwa hiyo vinyago inakuzuia, haungetoka kwa hiyo shida. He preserved me because of today and tomorrow. Na ndio leo mimi ninasema sijahubiri bado. It is a rehearsal. It is a rehearsal. It Is a reaction. Ndio tunaanza kuhubiri matendo ya huyu Yesu. Hivyo niko hapa nikuambie, ukale unakuachilia, ukale unakuachilia, kitu kipya kinatendeka, kitu kipya kinatendeka, kitu kipya kinatendeka. Na hisi niombe na mtu mahali hapa, unasema mimi kuna hali ya ukale ambayo nimepita ndani. Wengine unaweza inua tu mikono yako mahali ulipo utamuke neno, lakini wewe ambaye unasema hili jambo limenisumbua, mkeka huu niliolalia, godoro hili ambalo nimelalia, chukua hatua. Mafuta iko mahali hapa, chukua hatua. Yesu yuko mahali hapa, hautarudi vile ulivyoingia. Chukua hatua ya imani, kuja mbele. Chukua hatua ya imani, sogea mbele, sogea mbele. Huyu Yesu anatenda mambo, huyu Yesu anatenda mambo binadamu hawezi fanya, binadamu hawezi tenda. Usiogope mama, njoo. Usiogope dada, njoo. Ndugu, kuja, chukua hatua ya imani. Kuna minyororo Mungu anavunja hapa, kuna laana Bwana anavunja hapa. Chukua tu hatua ya imani, songa, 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 usiogope. Yesu alisema tutakapomuonea haya mbele za watu, mbele za Bwana atatuonea haya. Chukua tu hatua ya imani, songa, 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 songa. Yesu anakutaka, Yesu anakushughulikia, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Nimemuona akinifanyia, nimemuona akinitendea, nimemuona akinineemesha. Yesu anatenda, Yesu anakushughulikia. Inua tu imani mahali ulipo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Dada kuja, dada kuja, Yesu anakutendea, Yesu anakushughulikia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo anakupa neema. Inua, inua tu sauti yako, likabidhi ile ulilo nalo mbele za Bwana, anakushughulikia, anakushughulikia. Jiwachilie tu uweponi mwa Bwana, usiangalie nini kinafanyika kwako, usiangalie ni nini. Wewe jiwachilie tu mbele za Bwana, anashughulikia maisha yako. Asante Bwana, asante Yesu. Askofu, weka mikono kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna minyororo inawaachilia sasa, kuna minyororo inawaachilia sasa, kuna minyororo inawaachilia. Ninatangaza kwako binti, Yesu anakukumbuka, Yesu anakukumbuka. Pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema sasa. Hiyo machozi uliolia, hiyo machozi uliolia, Yesu anakushughulikia, Yesu anakushughulikia, Yesu anakushughulikia, Yesu anakushughulikia, anakutenda wema sasa, anakutenda wema sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inatendeka kwako, inatendeka kwako katika jina la Yesu, sawa sawa na imani yako. Bwana anakushughulikia katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Asante. Inua, inua tu mikono. Kuna mtu Mungu anashughulikia ndani ya jamii aliyotoka, jamii aliyooleka ndani. Uko hapa lakini kuna kitu Mungu anafanya. Piga tu picha mahali ulipotoka, kuna kitu Mungu anafanya. Inua tu mikono tu. Ruhusu tu Bwana umwambie kwamba umezuru nje. Amesema si mjini pekee, hata mashambani. Kuna kitu Mungu anafanya. Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Baba mfalme mwenye enzi na mamlaka, tunakuinua mchana huu, tunakuadhimisha tukisema wewe ni mtakatifu. Umesema wewe si mwanadamu ukanene uongo, na leo hii tunakuita mahali hapa, e Bwana. Watoto wako umewaleta nyumbani mwako, umekutana pamoja na kila hitaji. Lishughulikie sawasawa na pendo lako, lishughulikie sawasawa na neema yako, mapenzi yako ikatimilike juu yao. Wengine wana maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza, lakini leo hii wamepokea majibu. Wengine Bwana, katikati ya kila aliyewakilishwa mahali hapa, wana machozi ambayo wamekuwa wakilia, lakini wewe ni Mungu ambaye umesema ya kwamba Bwana, pale msalabani yote yaliisha, na kwamba machozi yote umeyaondoa, aibu zote umeziondoa. Asante kwa maana unawatenda mema. Wainue katika biashara zao, inua huduma zao, wainue viwango vya kiroho, wainue katika biashara, katika kazi ya mikono, katika ndoa zao, katika uzao wao, katika maboma yao, katika miradi walizo nazo. Yesu mfalme wa amani, wainue kwa maana wewe ni Bwana. Asante kwa maana umewatawala. Wacha neema hii, ewe mfalme, ikaende pamoja na wao, ikaende pamoja na wao, ikaende pamoja na wao. Wewe uliyesema ya kwamba neema imefunuliwa, kwamba leo hii imefunuliwa juu yao, iende pamoja na wao, iende pamoja na wao. Upewe sifa ewe Bwana, kwa kuwa umetenda, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.